Naam, natumaini u mzima wa afya njema na salama. Karibu katika Afya Mwanamke sehemu ya 5. Mimi naitwa Paul Jilangila. Afya Mwanamke ni kipindi ambacho kinatoka mara moja kwa wiki. Kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusu tatizo la kuharibika kwa mimba, na wiki hii tumepata nafasi ya kuwa na Dr. Juliet ambaye ni mtaalamu wa mambo ya afya, na tutazungumzia kuhusu ugonjwa wa PID. Karibu sana.
PID ni nini? PID ni maambukizi katika mfumo wa uzazi wa mwanamke ambayo ni pelvic inflammatory disease. Kawaida maambukizi haya huhusisha sehemu zifuatazo: shingo ya uzazi, nyuma ya mfuko wa uzazi, mirija ya uzazi.
Kuna njia ambazo mwanamke anaweza kuambukizwa ugonjwa huu au sababu zinazosababisha kupata ugonjwa wa PID, pelvic inflammatory disease. Dr. Juliet anatufahamisha.
Mwanamke anapataje PID au sababu zinazosababisha mwanamke akaumwa na PID? Kuna magonjwa ya zinaa, kunyonya uume wa mwanaume, matumizi ya family planning, UTI isiyopona, kutoa mimba, ngono zembe, mimba kutoka, kukaa na pedi kwa muda mrefu, uchafu ukibaki wakati wa kujifungua.
Yes, sababu nyingine ni kama kuambukizwa kupitia damu iliyo na vimelea vya PID. Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Ni vyema kutambua sababu zinazoweza kusababisha tatizo au kutokea au kuweza kujipanga mapema au kujua ni namna ipi unaweza kujilinda na ugonjwa huu. Kama inavyofahamika katika magonjwa mengine mengi mengi ya zinaa, PID inaweza kuendelea kuonesha dalili za kawaida au kutokuonesha dalili zozote. Hivyo inashauriwa mwanamke kufanya uchunguzi wa vipimo mara kwa mara kwa madaktari. Dr. Juliet anatufahamisha dalili za PID.
Namba 1 ni maumivu chini ya kitovu kama vichomi. Namba 2 ni kuwashwa ukeni. Namba 3 ni kutoa discharge au uchafu mweupe kama mtindi au rangi ya cream au kijani. Hii PID ni mwanamke tu ndo anaweza akaumwa PID. PID na huu uchafu unaoongelewa discharge nyeupe, mara nyingi wanawake wanaokuta kwenye nguo yake ya ndani. Namba 4, dalili ya 4 ni kuumwa kichwa sana. Dalili namba 5 ni kusikia kizunguzungu. Namba 6 ni kusikia kichefuchefu. Namba 7 ni kutapika, kuumwa mgongo, kuumwa kiuno, kupata maumivu wakati wa sex. Pia unakuta mwanamke mwingine kuwa na dalili zote za mimba, lakini akienda kupiga ultrasound au kupima kile kipimo cha mimba UPT hana ujauzito. Hiyo ni PID pia.
Hizo ni dalili za ugonjwa wa PID kama vile kupata hedhi katikati ya hedhi, yani waweza kupata hedhi mara mbili ndani ya mwezi mmoja. Kuhisi maumivu wakati wa tendo la ndoa imekuwa ni dalili ambayo imekuwa ikiwatokea wanawake wengi na kushindwa kuelewa tatizo nini. Kuna msemo usemao dalili ya mvua ni mawingu, kwa hiyo inabidi uchukue hatua mapema. Dr. Juliet anatueleza madhara ya ugonjwa wa PID.
Namba 1 ni maumivu ya mfuko wa uzazi wa kudumu. Hapa inamaanisha kwamba usipotibu PID kuja, yani kutafuta mtoto kwanza, ukiwa na PID hauwezi ukabeba ujauzito, na hata kama utafuti ujauzito kwa kipindi hicho ambacho una PID, usipoitibu baadaye itakuja kuathiri mfuko wa uzazi, kwa sababu kuja kupata mimba tena itakuwa ni tatizo. Namba 2 ni utapata ugumu wa kushika mimba. Hivyo hivyo ukiwa na PID usipoitibu utopata mimba kwa wakati unaoutafuta. Namba 3 ni ectopic pregnancy. Hapa ni inamaanisha kwamba mimba kushika nje ya mfuko wa uzazi. Ukiwa na PID halafu usipoitibu ikatokea umepata ujauzito, huu ujauzito lazima utatunga nje ya mfuko wa uzazi ambao tunaita ectopic pregnancy. Na baada ya mimba ikishatunga nje ya mfuko wa uzazi, baada ya miezi 4 au 5 hiyo mimba ni lazima itoke. Namba 4 ni kuziba kwa mirija ya uzazi. Kuto kutibu PID kuna madhara kama hiyo, kuziba kwa mirija ya uzazi. Sasa kuja kuizibua mirija inakuja kuwa ni tatizo hapo baadaye. Kwa maana lazima uzibue mirija ili mimba iweze kupita na upate ujauzito.
Naam, Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Kuna njia kadhaa za kuzuia maambukizi katika mfumo wa uzazi. Moja ni kuwahi kuwaona wataalamu wa afya mara dalili za ugonjwa huu zinapoanza kujitokeza au pindi utakapogundua kuwa mwenza wako ana dalili za ugonjwa wa zinaa. Mbili, kufanya vipimo vya mara kwa mara hasa vya mfuko wa uzazi pamoja na vipimo vya maambukizi ya magonjwa yanayosambazwa kwa njia ya ngono. Tatu ni kutokufanya ngono mara baada ya kujifungua, mimba kutoka au mara baada ya kutoa mimba ili kuhakikisha njia ya shingo ya uzazi imefunguka vyema. Dr. Juliet anatoa ushauri kwa wanawake.
Ukijikuta una UTI isiyopona, yani unaenda hospitalini unaumwa UTI, unapata dawa, baada ya mwezi au miezi 2 unarudi tena una UTI, hapo unatakiwa ujikinge na hiyo UTI Mapema, kwa sababu baadaye itakuja kuwa ni PID. Pia ushauri mwingine, kuacha kunyonya uume wa mwanaume. Pia ukijikuta una dalili zote za mimba lakini huna mimba, unatakiwa uende tena hospitalini ukapime. Pia ukiona discharge nyeupe unaikuta labda kwenye chupi au uko ukeni, unatakiwa uwahi hospitali haraka.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na wakati ni ukuta, ukishindana nao utaumia. Leo tulikuwa na Dr. Juliet ambaye ni mtaalamu wa masuala ya afya. Mimi naitwa Paul Jilangila. Natumaini umejifunza mengi mengi sana kuhusu ugonjwa wa PID. Kama utakuwa una swali, unahitaji ushauri wowote, usisite kuwasiliana moja kwa moja na Dr. Juliet kupitia simu yake ya mkononi 0657 43 48 91, au unaweza kutembelea katika ukurasa wake wa Instagram kwa jina la Dr. Juliet. Pia unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook kwa jina la bishop_Jilangila. Karibu sana. Afya.